Ni kwamba mwanamke ana wivu na kilicho chake, ana wivu na kilicho chake, hapendi kiingiliwe, hapendi kiharibiwe, ana wivu na kilicho chake. Ndivyo na Mungu ana wivu na watu wake, hapendi waingiliwe, hapendi waharibiwe, hapendi wachafuliwe. Kwa sifa hii Mungu akupe kuwa na wivu wa kimungu kwa yaliyo yako, kwa jina la Yesu Kristo. Tuseme tena amina. Tuseme tena amina. La kwanza kuendelea, twende haraka. Mwanzo 30. Mwanzo sura 30 fungu la kwanza kuendelea. Lakini pia mwanamke anakuwa ana sifa ya uchungu, anaumia kuona maeneo yake ama watu wake ama vitu vyake vinaharibiwa, anaumia. Ndivyo Mungu anavyoumia kwa watu wake, anakuwa na uchungu na watu wake anapoona wameingiliwa na kufanyiwa ndivyo sivyo. Kutoka sura ya 2 fungu la kwanza mpaka la 10 na Samueli wa kwanza sura ya kwanza fungu la 10. Lakini pia sifa nyingine, ushahidi mwingine ni mtunzaji. Mwanamke ni mtunzaji, ambayo sifa anayo Mungu wa mbinguni ni mtunzaji. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 fungu la 28. Mtunzaji. Mungu anatutunza. Mungu anatutunza. Ni mtunzaji. Hii sifa anayo mwanamke, ni mtunzaji. Hapendi chochote ambacho amepewa kiharibike. Yuko tayari kwa gharama yote kukitunza ili kiwe salama. Sisi wote tulioko mahali hapa, ijapo wengi ni wanawake, wote tumetoka kwenye matumbo ya mama, tumezaliwa na wanawake, tulitunzwa matumboni, tulikuwa mimba siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa 9. Wengine waling'ang'ana matumboni, walikaa mpaka mwaka mzima, lakini bado mwanamke alitunza hata wakati ulipowadia ukazaliwa. Kwa nini? Mama ni mtunzaji, na uendelee kuwa na utunzaji. Ulitunza hata neno la Kristo ndani yako. Haleluya, uwe mtunzaji. Jina la Bwana libarikiwe tena. Lakini pia mama, sifa alionayo ni mshauri. Mshauri. Wafalme wa Pili sura ya 4 fungu la 9. Mshauri. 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 Ukisoma katika zile sifa za Yesu Kristo kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 9, anasema maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto wa kiume, naye ataitwa nani? Tuanze tu ile. Soma, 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 soma. Twende ile. Isaya. Isaya ngapi? 9, eh?
7:42. Nitasoma katika jina la Yesu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa tayari, utakuwa mabegani mwake, utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Sawa. Sawa. Asante. Mshauri wa ajabu.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Alafu komea hapo. Sasa mimi niko kwenye hii. Akamshauri mume wake ya kwamba huyu mtumishi anayepita hapa, huyu ni mtu wa Mungu, tumfanyie chumba, tumhudumie kwa hivi, tumhudumie kwa hivi. Na matokeo ya ule ushauri, ile nyumba ilipata mtoto, ile nyumba ilipata majibu ya kimungu, ile nyumba ilipata baraka. Yote haya ni kutokana na ushauri wa mwanamke. Jina la Bwana na libarikiwe tena. Haleluya. Kumbuka nazungumzia mwanamke na maono ya utumishi. Sasa wacha nikomee hapa, tutaendelea kwa vipindi vingine. Mwanamke na maono ya utumishi. Maono ni nini? Inakuwaje? Utatimizaje maono? Utabarikiwaje? Utafanikiwaje? Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Sasa nijibu Risala kwa ufupi, na kisha baadaye nitatoa tamko na kisha tutaendelea. Haleluya. WGI, WGI, jeshi kubwa. Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe tena. Nishukuru kwa ajili ya risala nzuri ambayo imeandaliwa na uongozi idara ya mama kitaifa, yenye mambo kadhaa yanayohitaji majibu, wakati mwingine kampani kwa ajili ya kufanikisha kurugenzi hii. Kama risala ilivyoonyesha ya kwamba idara hii sasa rasmi kwa upya WGI imeanza mwaka 2020, na kwa mujibu wa risala inaonyesha ili ndio kongamano kubwa na la kwanza kihistoria ambalo limejumuisha mataifa kadhaa au nchi kadhaa na wako kwenye kongamano hili. Tumewasikia wawakilishi kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka Kampala, Uganda, na bado mkurugenzi anasema kuna mawasiliano na watu wa Kenya. Kwa hiyo ni kongamano kubwa la kihistoria kama mlivyoweza kueleza, nami nalipokea hivyo na wapongeza. Mungu awabariki sana kwa kuandaa kongamano kubwa la kihistoria la kimataifa. Lakini katika kurugenzi mmekusudia kuwa na mambo kadhaa, na hasa kufundisha namna ya kuweza kutunza au kuenzi ndoa. Kwenye eneo la ndoa kumekuwa na changamoto leo duniani. Talaka zimekuwa nyingi, imekuwa kama ni jambo la kawaida. Lakini kiukweli talaka si mpango wa Mungu, ila tu pale inapotokea. Lakini hatuwezi tukaridhia na hali hiyo inayoendelea. Hatuna budi tukatae. Na hatuwezi kukataa tu kwa maneno hivi hivi, tunakataa kwa mafundisho hai ya neno la Mungu. Wanaume, wanawake wajielewe au waelewe wajibu wao katika ndoa, kama Mama Askofu Mwaisabila alivyotoa mausia hapa. Wamama wakielewa hivyo, wanaume wakielewa hivyo, ndoa zitakuwa salama. Kwa hiyo na ukubaliana nanyi, naungana pamoja nanyi ya kwamba kwenye eneo hili la mafundisho ndilo litalopelekea uhuru na usalama wa ndoa. Na ndoa zinapokuwa salama, maendeleo yanapatikana. Maendeleo yanapatikana. Na amani na nguvu ya Mungu inakuwa katikati ya wanandoa. Kwa hiyo kwenye eneo hili, kurugenzi na ofisi yako na maana katika kanisa, nalibeba hili kulipeleka katika ofisi ya askofu mkuu ili kumshawishi baba askofu mkuu kwenye kongamano kama hili kitaifa pawe na maandalizi yenye nguvu mbadala kuwezesha kusanyiko liwe kubwa la viwango vikubwa, ili kupelekea ujumbe huu maalum, ujumbe wa mama ufike duniani kote, sio Tanzania tu, kama na walivyoweza kufika wageni wetu kutoka Zambia, Malawi, Uganda. Basi mwaka ujao, kongamano lijalo, tamshawishi baba askofu ahiari basi yeye na ofisi yake, ikiwezekana tuwe na nguvu mbadala ikiwezekana hata ya kiuchumi, kuwezesha kufanikisha kongamano kama hili liwe na viwango vya juu. Kwa hiyo hilo nitalipeleka hivi. Bwana Yesu na apewe sifa tena. Na hivi moja kwa moja nimeshajibu kwenye eneo la kiuchumi. Nimeshasema nitalifikisha kwa Baba Askofu na tutalifanyia kazi kiofisi. Nikiri tu kusema wanisamee idara zingine, usije ukasema labda nimelalia sana upande wa mama. Miongoni mwa idara kubwa ambazo zimeonyesha ufanisi mkubwa kiutendaji ni pamoja na idara ya wanawake. Ndio wategemezaji wakubwa kwenye kanisa la mahali pamoja, jimbo, kanda na hata taifa. Kwa hatuna budi nasi ofisi kuu tutajitahidi kuhakikisha kwamba tumewapushi ili muweze kufika katika viwango ambavyo mmekusudia kufika, na Mungu atusaidie. Bwana Yesu na apewe sifa. Baba, nimetangulia kulijibu mimi na ofisi yangu, yani Baba Askofu Mkuu Askofu Mwaisabila na kamati yake yote, ofisi kuu, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tumekaa na viongozi na wachungaji kwenye makongamano ya wachungaji. Tutalieleza hivi nikiwa na imani kongamano lijalo, mkurugenzi, kama litakuwa hapa basi uongezee matenti nje. Kugongana kwa makongamano, kugongana kwa makongamano, makongamano kufuatana, jambo ambalo linapelekea kongamano moja kudhoofishwa na lililotangulia ama linalokuja. Haya nimeyasikia, nimeyachukua na nitapeleka kwenye ofisi ili tuweze kutengeneza ratiba ya makongamano kwa idara zote kwa mwaka husika, ili pasiwepo na mwingiliano. Hili linawezekana, tutalifanya hivyo katika ofisi ya Baba Askofu Mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mmeelezea pia malengo yenu ni kuhubiri Injili kitaifa na kimataifa. Hivyo panahitajika vyombo vya usafiri na vyombo vya kuhubiria kwa ujumla. Haya ni malengo mazuri kiofisi, mimi nayapokea, nitapeleka kwenye kamati kuu kiutendaji, yatajadiliwa, yatatengenezewa utaratibu na majibu mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Lakini pia lengo lenu la mwisho niseme ni kuwaunganisha wanawake duniani, ni kuwaunganisha wanawake kimataifa, ili pawe na semina za kimataifa. Nakubaliana nanyi katika hili. Kanisa letu sasa, kama ambavyo tumeona hawa wageni wamefika kutoka mataifa ya mengine, basi vivyo hivyo kanisa liendelee kutanuka, ikiwezekana mbele ya safari, basi makongamano mengine ya kimataifa tunaweza tukayapeleka Kampala, makongamano mengine tunaweza tukapeleka, mwaka mwingine tunapeleka Malawi, tunapeleka Zambia. Ni kitu kinawezekana, ni maamuzi tu, ni maamuzi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haya mkurugenzi nayapokea, nayapeleka kwa Baba Askofu au kwenye kamati kuu, tutafanyia kazi, na kwa sababu tuko pamoja, majibu mtayapokea, na ni majibu ya amani yenye ufanisi, ili muhula ujao wa kongamano ambalo mtaliandaa, kama narudia tena kusema, kama litakuwa hapa Kahama kwa Busungu hapa, muongezee na matenti nje, maanake patajaa ndani hapata tosha. Na mengine yote ofisi ya askofu na mimi katibu mkuu tutakuwa bega kwa bega na idara hii Kufanikisha kila pale ambapo panahitajika kuwezeshwa. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu awabariki sana. Nitamke neno la baraka kusema kongamano limefunguliwa rasmi na vipindi sasa vinaweza vikaendelea kwa ajili ya uponyaji na ushindi na baraka, maombi na maombezi, na kutokea hapa moto wa injili wake, moto wa injili wake, Roho Mtakatifu awatumie. Na utakapoweza kutoka hapa kwenye kongamano hili, uende na moto wa Roho Mtakatifu, uende na moto wa Roho Mtakatifu, uende na moto wa Roho Mtakatifu. Kongamano limefunguliwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele, kila mmoja simama, piga makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa kusema hayo, Mungu abariki. Mkurugenzi, tafadhali karibu.